Timu ya BUKOMBE Combined Sport Club, jina naitwa Masaka Salum Daniel. Kuelekea mchezo wetu wa siku ya Jumapili, yaani ngao ya jamii dhidi ya timu ya Mkoa, dhidi ya timu ya Nyakagwe Football Club. Tumejipanga vizuri na tumejiandaa vizuri, na mchezo utakuwa siku ya tarehe 8 majira ya saa 9:30 alasiri, na mchezo wetu tumeweka kiingilio rafiki sana kwa mashabiki wetu ili waweze kuishuhudia timu yetu ikicheza katika uwanja wetu wa nyumbani wa Kilimahewa. Kiingilio kitakuwa shilingi 1000 tu, utaweza kuishuhudia Bukombe Combined Sport Club na Nyakagwe Football Club. Na ikumbuke hao Nyakagwe Football Club ndio wale ambao tulicheza nao mwaka jana katika hatua ya fainali ya ligi ya mkoa. Hivyo mechi itakuwa sio nyepesi, mechi itakuwa ngumu sana. Lakini tu ni watoe wasiwasi wadau wetu wa mpira wa miguu, hasa mashabiki wa timu ya Bukombe Combined Sport Club. Timu yetu imejipanga vizuri na training asubuhi na jioni na kocha yetu mkuu wa timu yetu James Kishimba.
Na pengine labda baada ya kushiriki ngao ya jamii, mna matarajio yapi? Mtashiriki ligi daraja la tatu, na ni kikosi kipi ambacho mmekisajili kwa maana ya wachezaji? Kuna wachezaji pengine ambao mmewaongeza kwenye kikosi chenu au ni wale wale ambao mliokuwa nao kwenye msimu wa 2023 2024?
Baada tu ya kucheza mechi ya ngao ya jamii dhidi ya Nyakagwe Football Club siku ya Jumapili, timu yetu itaendelea kuwa kambini kwa ajili ya mashindano ya ligi daraja la tatu msimu 2024 2025, kwani timu yetu itakuwa moja ya timu ambazo zinashiriki ligi daraja la tatu kwa ajili ya kufikia malengo yetu ya kuipandisha timu yetu katika ligi daraja la pili. Wachezaji sisi huwa tunafuata ripoti ya kocha. Sisi baada ya msimu wa mwaka jana kuisha, tulipokea ripoti ya kocha. Katibu mkuu wetu wa timu ambaye ni ndio CEO wa timu alipokea ripoti kutoka kwa kocha mkuu James Kishimba. Baada ya kupokea ripoti, akaleta na mapendekezo ya baadhi ya wachezaji ambao wataweza kutusaidia katika msimu wa 2024 2025. Tumesajili wachezaji katika nchi mbalimbali ikiwemo Kongo pamoja na Rwanda na Burundi. Vile vile tumechukua wachezaji hapa Tanzania ambao wengi walimaliza mikataba yao na timu ambazo zilikuwa zinashiriki ligi daraja la kwanza pamoja na ligi daraja la pili. Hivyo nitoe shukrani na pongezi za dhati sana kwa wadau wetu ambao walitusupport sana msimu wa mwaka 2024 2020 2023 2024, akiwemo Netsport, kampuni ya Netsport pamoja na ofisi ya mbunge pamoja na mkuu wa ofisi ya mkuu wa wilaya, vile vile bila kusahau ofisi ya mkurugenzi pamoja na afisa mchezo wa wilaya ya Bukombe. Hivyo nitoe wito kwa wadau wengine wa mpira wa miguu ambao wako tayari kuisupport timu yetu ili tuweze kuisaidia timu yetu ya Bukombe Combined Sport Club iweze kufikia malengo yake ya kupanda ligi daraja la pili. Hivyo nipende kuwakaribisha wadau na wapenda mpira wote kuja kuisupport timu yetu ya Bukombe Combined Sport Club msimu wa 2024 2025.